Nisikilize, hivi ni mara ngapi mtu anamkubali mwenzake kwenye kile ambacho wanakifanya? Pengine wanafanya pamoja ama wanafanya sehemu tofauti, lakini kukawa kuna ile kumkubali mwenzake. Basi kama hujawahi kuona hivyo, Mohamed Issa, namzungumzia Mo Banka, amemwagia sifa za kutosha kiungo mwenzake kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa kile ambacho anadai kwamba ufundi ambao anauonyesha atakuja kuwa bora zaidi ya wakati huu. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kila siku na kila wakati kuweza kupata taarifa hizi na ripoti hizi popote pale ambapo utakuwepo. Rahisi sana, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata ripoti hizi kwa wakati. Ili mradi tu uwe na kifaa ambacho kitakuwa kinaweza kukuwezesha kuweza kuzipata, lakini pia uwe na kifurushi cha internet. Hapa ni Voice Kitaa TV na niko tayari kabisa kuweza kukumegea ripoti na taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kunifikia. Ni mara ngapi umewahi kukubali ama kumkubali mtu fulani kwenye uwezo ambao anao ama kwenye kitu ambacho anakifanya? Kama hujawahi kufanya hivyo, basi nikwambie kwamba wapo miongoni mwa watu ambao wameshawahi kufanya hivyo ama wanafanya hivyo. Ni kiungo wa Yanga, namzungumzia Mohamed Issa Mo Banka, ambaye amesema kiwango kilichoonyeshwa na Abdulaziz Makame kwenye mchezo dhidi ya Zesco ni dalili njema kuwa fundi huyo ameanza kurejea kwenye ubora wake ambao aliwahi kuwa nao. Makame ambaye aliyeitwa kwenye kikosi cha Yanga akitokea visiwani Zanzibar kwenye kikosi cha Mafunzo Football Club hakuwa ameweza kupata nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza kabla ya mechi kadhaa ambazo zilikuwa zimepita hadi ule mchezo wa Zesco United ambao walikuja hapa nyumbani nchini Tanzania. Alifanikiwa kuweza kupenya ama kuweza kupata nafasi kuchezeshwa kwenye kikosi cha kwanza na dakika 90 ziliweza kumalizika Abdulaziz Makame akiwepo kwenye kikosi hicho ambacho kililazimishwa sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Banka, Makame pamoja na Faisali Salum, namzungumzia Feitoto, walianza kwa pamoja huku Banka akipangwa kama namba 7, kwani ndiye mchezaji ambaye alikuwa anaonekana akitokea kwa upande wa pembeni huku akisaidiana na wenzake. Anamnukuu anasema kwamba kwa mimi ninayemfahamu Makame, kile kiwango alichokionyesha mechi na Zesco bado, licha ya mashabiki kusifia kiwango chake hapo, ndiyo kwanza gari limewaka. Subiria kumwona akionyesha kiwango zaidi ya hicho ambacho amekionyesha. Banka anamsifu kiungo huyo ambaye wameitwa pamoja na Feitoto kwenye kikosi cha taifa ama waliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Banka akaendelea kusema kwamba namba 6 ndiyo nafasi yake anayoicheza. Awali alikuwa hapati nafasi ya kucheza na mimi nilikuwa nikicheza namba 6 kutokana na yeye kukosa match fitness ambayo tayari imeanza kurudi taratibu, hivyo wanayanga wasubirie mengi kwake. Kwa hiyo amekiri ama anakiri wazi kabisa kwamba kadri ambavyo Abdulaziz Makame ataendelea kucheza michezo mbalimbali ama akiendelea kupangwa kwenye kikosi hicho, basi ataimarika zaidi, tofauti na zile sifa ambazo mashabiki pamoja na watu mbalimbali wadau wa soka ambao walipeleka sifa kwenda kwa Makame kwenye mchezo uliopita dhidi ya Zesco United kwenye kiwango ambacho alikionyesha. Anasema kwamba ni kiwango kizuri, lakini wasubirie mengi zaidi kwa sababu gari ni kama ndo kwanza limeanza kuwaka, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Mo Banka anakubali ama amekubali uwezo wa Abdulaziz Makame ambaye awali Makame alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Yanga, na namba yake ama eneo ambalo analicheza ni sehemu ambayo alikuwa akipangwa Mohamed Issa, namzungumzia Mo Banka. Kwa hiyo endapo ataendelea kupata nafasi hizi nyingi na kuendelea kuwa fiti Zaidi, basi ataongeza kitu kingine kwenye upande wa kikosi cha Yanga na kuwa na viungo wengi ambao watakuwa wabunifu zaidi pembeni ama kando ya kina Papi Kabamba Shishimbi ama kina Faisal Salum Fei Toto pamoja na Mohamed Issa Mo Banka na baadhi ya viungo ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Yanga. Unakubaliana na Mo Issa Mo Banka kwa asilimia ngapi kwenye hiki ambacho amekisema? Anasema kwamba Abdulaziz Makame ni kama kwanza ndo gari limeanza kuwaka, wasubirie mambo mengi mazuri zaidi kutoka kwake. Niandikie tu maoni yako, halafu mimi nitakuwa nayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, kama ambavyo amefanya Francis Lesilwa na wadau wengine mbalimbali ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata ripoti hizi na taarifa hizi kwa wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata ripoti hizi ama taarifa hizi kwa wakati kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Asante kwa kuichagua na kuiamini Voice Kitaa TV.